Not you, you are not a teacher. Mr. Speaker, che tunaongea kuhusu SHA. Che tunaongea kuhusu SHA ni kwamba hiyo SHA kuna vitu fulani ambavyo they are not covering. So what we want from SHA ni kwamba walimu wanahitaji zile sehemu ambazo zilikuwa covered under NITA ikuwe covered under SHA. That's what we are demanding. Hakuna mwalimu yote ameenda kwa street akasema SHA ni mbaya. What we are demanding ni kwamba other coverage ambayo imekuwa kwa ile other policy ikuwe implemented under SHA. That's what we are demanding, nothing else. SHA is the best and all teachers agree SHA is the best policy ever. Kwa hivyo mtu asiingize siasa kuhusu SHA. Number two, on the same SHA ni kwamba kuna vitu zingine tunaambiwa kwamba we need to go back to our pocket, we pay for them. And that's why I say kwamba let the president look on that area, hiyo area ambayo SHA is not covering, so that it can be covered completely once and for all. Me, I'm a civil servant. Nikiamuka asubuhi mapema, ikipigwa na baridi, nikienda kwa class kung'ang'ana na mtoto, wacha nikuwe covered na SHA. Everything, not anything niende kwa back to my pocket nitoe pesa nilipie. And that's what we are demanding as teachers. Mr. Speaker, I go back to what is Ruto thinking about Sifuna. He's thinking nothing. Mr. Speaker, and I want to say it here. And I want to go back to the record. Wakati Ruto amekuwa pale Maragua in Murang'a County, there's something alisema, na that thing nilisema hapa mapema sana. And I said it here, nikasema nobody will threaten us in UDA. Are you getting? Unaweza fikiria kwamba Sifuna akipeleka pale watu anaingia pale Kisumu ati amebeba nchi, amebeba dunia mzima. Hiyo sio kubeba nchi, bado safari bado bana. Asikia hata there's a time hapa Jacaranda, hii Jacaranda tuko hata Azimio alituambia Ruto hawezi ingia hapa. Ruto aliingia.
Aligongwa.
Sasa aliingia na tukaambiwa 10 million strong. Aliingia. So kuingia Kisumu does not guarantee you kwamba you are something. Are you getting my point? So yeye kuingia is not a problem. Ataingia mahali popote, hata akitaka kwenda Eldoret ataingia. Na the same, mkumbuke kwamba Babu Owino ni Mjaluo. Orengo ni Mjaluo. Hata were you expecting Wajaluo wafukuze mtu wao? Yaani were you expecting Orengo na Babu Owino wafukuzwe Kisumu na Babu Owino amezaliwa Kisumu? Were you expecting afukuzwe? There's nothing of such kind. Wewe wacha kitu iko, wajipange. 2027 ifike, tutajua ni nani mwanaume. You get the point? So asithreaten na watu kidogo kidogo ambao anafikiria kwamba ako na wao. There's nothing about that. On the same, Mr. Speaker, swali lingine mwameuliza ati what is about the Kikuyu supporting, and we said it here, Mr. Speaker. The people like Sifuna, the people of sijui Linda, sijui nini, hawa watu wote they are sponsored by one person by the name Uhuru Kenyatta, and we know that. There's nothing. Hawa watu hawana kitu chochote. I'm getting you. And the aim ni kwamba is to temporize the government of William Samoei Ruto. And that's what we know. Si hatujui. We are very keen about it, Mr. Speaker. Kwa hivyo wasikuja kudanganya wananchi. Wasikuja kudanganya wananchi na propaganda za uongo. Na hii Kenya wakati huu tumerevuka sana. Hataki ukora. So I'm telling these people of upinzani kwamba wao wajipange. Watuletee mtu mmoja. Watembee mahali popote wanataka kutembea kwenda. Time itafika hata watu mnapigia kelele hapa hawataonekana mahali popote. Hata huyu mtu nakwambia mtu Sifuna anatafuta nini Kenya hii? Does he looking for president? Is he a president? Kuna mtu mmoja wa nini wa sijui hawa watu niliwauliza, who is your candidate? Hakutajia na Sifuna. Hakutajia na Babu Owino. Hakutajia hata Orengo. So unawauliza, what are you up to? What are you looking for? Okay, so fine. You are mobilizing people to do what? To go where with them? What are you after? What are you doing? Nothing. They can tell you nothing. Are you getting? The point is kwamba we have just gone for a rally. And we were not to go, tumeenda na tumefika. Fine, mmefika. What are you looking for? Hawezi kuelezea. Kwa hivyo nataka kuwa, I'm challenging them. Wewe wakuja tuambie, because at the end of the day, Sifuna will come back to Nairobi. Okay, fine. Sifuna kuja Nairobi, tutakutana naye kwa debe. Na hiyo chama yake. Do you think atakuwa atapita senator hapa Nairobi? Atapita. Hii senator Nairobi atapita? Na hii chama ingine ambayo sio ODM atapita? My friend, tuache kudanganyana watu, tuache kudanganya hawa watu tafadhali.
Sifuna kama amepocket pesa ya Uhuru Kenyatta, akule polepole, asidanganye wananchi kwamba is looking for the ground. Nothing is looking for.
Correct.
Okay. Wala ya Linda Mwananchi.